Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu tena mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele ili kujihakikishia kwamba unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeendelea kuweka comment ya kwako moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV, utaisikia comment yako tukisoma. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, bado nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe, unagusa alama kengele, alafu unaweka na comment yako, una like na kushare pia, ili uweze kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Karibu sasa nikujuze taarifa ambazo nimekukusanyia kwa siku ya leo, ikiwa tumeweza kuzungumza na kocha msaidizi wa klabu ya Wekundu Msimbazi, namzungumzia Juma Mgunda:Kwa. Kocha huyu ambaye ameonekana kuwa na mafanikio katika klabu ya Wekundu Msimbazi mara baada ya kuchukuliwa na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi akitokea pale Coastal Union. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye ikiwa kuna vitu vingi ambavyo vilizungumzwa kuhusiana na kocha huyu, mengi zaidi yakizungumzwa kuhusiana na ishu nzima ya yeye na kocha mkuu Robertinho, huenda wakawa hawana mawasiliano ama hawana mahusiano mazuri katika klabu hiyo. Lakini pia walizungumza wengine kuhusiana na ishu nzima ya Suleiman Matola, kocha huyu ambaye alikuwa ni kocha msaidizi kabla ya Juma Mgunda:Kwa. Lakini pia ilizungumzwa na kusemwa huenda kocha huyu aliyetokea katika kikosi cha Coastal Union akarejea tena katika kikosi chake na kuweza kuiachia nafasi ambayo anaitumikia sasa hivi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Baada ya hayo yote kuzungumza na wadau pamoja na wapenzi wa soka maeneo tofauti tofauti, sisi tuliamua kumtafuta Juma Mgunda:Kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye atuambie mengi, na amezungumza mengi sana. Amezungumza kuhusiana na usajili ambao klabu ya Wekundu Msimbazi imeanza kufanya, lakini pia amezungumza wapi waliteleza na kusababisha wasiweze kutoa taji lolote msimu huu wa mwaka 2022 2023. Lakini pia amezungumza kuhusu sakata lake la yeye na kocha Robertinho. Amezungumza pia kuhusiana na sakata lake yeye na aliyekuwa kocha msaidizi Suleiman Matola, na mwisho akazungumza pia kuhusiana na ishu nzima ya yeye kuweza kurejea katika kikosi cha Coastal Union. Karibu sasa nikujuze kwa undani zaidi taarifa hii na ukapata kumsikiliza moja kwa moja Juma Mgunda:Kwa wakati tunazungumza naye, na pale tulipomuuliza ama tulipomhoji ni yapi maandalizi yake ama maandalizi ya timu yaliyofanyika mpaka sasa, ikizingatiwa klabu hiyo imebakisha mechi mbili pekee ili kuweza kutamatisha ama kuweza kuhitimisha msimu huu wa mwaka 2022 2023. Juma Mgunda:Kwa.
Kama ulivyo swali kwamba tumebakiza michezo miwili kwa ajili ya kumaliza ligi yetu ya taifa. Ni kweli mechi mbili muhimu sana kwetu, kwa sababu tunajua pamoja na kwamba tumeshika nafasi ya pili mpaka sasa hivi na matokeo yote ya mechi zile hayawezi kubadilisha chochote, lakini kubwa ni kwamba Simba kama Simba au sisi kama technical bench pamoja na mwalimu wangu mkuu Robertinho tuna malengo yetu kwamba tuhakikishe kwamba tunamaliza ligi hii vizuri. Kwa hiyo hizo mechi hizi mbili tunazichukulia kwenye umuhimu wa kipekee sana, kwa kuwa tunataka tumalize ligi hii vizuri katika hizi mechi mbili zilizobaki. Yaani kweli kwamba ni mechi ambazo zitakuwa zina ushindani mkubwa sana. Hilo ni kiri. Unacheza na watu ambao wanatetea uhai wao, lakini na sisi tunatetea status yetu. Kwa hiyo naamini kabisa zitakuwa ni mechi ambazo zina ushindani mkubwa kwa timu hizi ambazo zinajaribu kukwepa kwenda kucheza playoff. Lakini wao wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Sisi malengo yetu hakikisha kwamba tunamaliza vizuri ligi hii. Kwa hiyo mwisho wa yote ni sisi kujiandaa vizuri juu ya mechi hizo. Tunaamini, tunaelewa na tunafahamu kwamba zitakuwa mechi zenye uzito kiasi gani. Kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi yote ya kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri mechi hizo na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri yanaendelea vizuri.
Yes, hata hivyo hatukusita kumuuliza kocha msaidizi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Juma Mgunda:Kwa kuhusiana na ishu nzima ya namna ambavyo msimu ulikuwa na msimu ulikuwaje ama uliishaje. Hapa pia ameweza kufunguka na kuzungumza kuhusiana na msimu huu ambao unakwenda kutamatika wa mwaka 2022 2023.
Kiujumla siwezi kusema moja kwa moja kwamba msimu ulikuwa mbaya au ulikuwa mzuri. Yaani uko nusu kwa nusu. Lakini unajua wakati na jiunga na Simba, Simba kama taasisi au taasisi yoyote ile ambayo inapoingia kwenye jambo lolote lile linakuwa na malengo yake.
Malengo ya Simba Sports ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunachukua ubingwa wa Tanzania na kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nikiri kwamba hatukufika kwenye yale malengo ambayo tulikusudia, lakini kwa zaidi ya 80% naamini angalau tulikuwa tunaelekea kule kwenye malengo yetu, na hiyo naamini itakuwa ndio changamoto kubwa kwetu sisi. Sisi technical bench pamoja na chief coach wetu Robertinho, ambaye kwa kweli yeye amekuja na slogan moja kwamba kikubwa anachokitaka siku zote na kokote alikopita ni kushinda. Anapenda kushinda. Sasa amekuja na slogan ambayo naamini kwa namna moja au nyingine itakwenda na malengo ya Simba ya kutaka kupata mafanikio. Kwa hiyo naamini kabisa moja kwamba alikuja katikati. Mimi nilikuta kama robo na yeye akaja nusu, kwa hiyo tukamaliza wote. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba baada ya season hizi mechi hizi mbili kumalizika, tutakaa chini tuweka mpango mkakati wa kujua kwanza kwa nini hatukuachieve yale malengo. Hilo ndio swali la kwanza, ni kwamba ligi imekwisha, hatukufika kwenye yale malengo, sababu ilikuwa ni nini? Tatizo ni nini? Kwa hiyo naamini kabisa tutapokuwa tumekaa technical bench pamoja na chief coach wetu, tutatoka na mpango kazi kuhakikisha kwamba wapi tuliteleza, tusije tukateleza tena, nini la kufanya ambao halikufanyika ili lifanyike, ili mwisho wa yote klabu ifike kwenye malengo ambayo yamejiwekea. Ninaamini viongozi, wanachama, wapenzi, hali hii ambayo tumemaliza nayo kwenye ligi, hakuna mtu ambaye amefurahia. Hakuna. Asikudanganye mtu. Sema tu mchezo wa mpira lazima tuko hivyo, yani lazima wakati mwingine uonyeshe kwamba hakuna tatizo, lakini kuna tatizo. Tatizo ni kwamba hatukufikia malengo. Kwa nini hatukufikia kwenye malengo? Sisi kama technical bench na boss wetu, chief coach wetu, tutakaa, tutapeleka nini cha kufanya, nini kifanyike, marekebisho gani yafanyike, kwa sababu pamoja na mapungufu yaliyojitokeza, lakini naamini kuna mazuri ambayo yalifanyika. Sasa kwenye technical bench pamoja na mwalimu wetu, kubwa tukalifanya kuhakikisha kwamba yale mazuri yote ambayo yalifanyika yakasababisha tukafika mpaka hapa tulipofika, basi tuyafanye yawe mazuri zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kama nilivyokujuza mtazamaji wa Zoomer Online TV kwamba ilielezwa ama ilisemekana kwamba Juma Mgunda pamoja na kocha mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Robertinho hawana ama hawakuwa na mahusiano mazuri, ama wanasema kwamba walikuwa na malumbano kuhusiana na ishu nzima baada ya kuonekana kikosi ambacho kilikuwa kinapangwa uwanjani, wengi wakisema kwamba ni kikosi cha mwalimu Robertinho, huku wengine wakisema kwamba Mgunda hajahusika kwa sababu alipokuwa akiwa peke yake basi alikuwa akipanga kikosi ambacho alikuwa anawachezesha baadhi ya wachezaji ambao alipokuja Robertinho hakuweza kuwatumia au hakutaka kuwatumia ama walikuwa na sababu zao za kutokuwatumia. Sasa tumezungumza pia na tukumuuliza Mgunda vipi kuhusiana na mahusiano yake yeye na kocha mkuu Robertinho.
Kwanza awali ya yote, unajua kwenye jambo lolote kama hili ambalo linahusisha watu wengi, kwa hiyo na mambo pia ni mengi yanayozungumzwa pia ni mengi, lakini labda nikuhakikishie tu kitu kimoja tu. Kwanza, hakuna tofauti yoyote iliyopo baina ya mimi na bosi wangu Robertinho, hakuna. Wale ambao wako karibu na mimi au wako karibu na timu, nafikiri wengi wanalijua hilo, lakini hao wengine huwezi kuwazuia kuzungumza. Watu wanashindwa kuelewa. Unapokubali kuwa kocha msaidizi, na hili leo nataka niliseme wazi, hili niliweke wazi kidogo. Unajua kuna watu wengi hawaelewi, hawafahamu uongozi wa Simba Sports ulipozungumza mimi kwa mara ya kwanza, tulizungumza nini na tulipatana nini. Sasa leo nafikiri ni wakati wake nilisema hili kwa uwazi kabisa.
Viongozi wa Simba walikuwa wako wazi kabisa tulipoongea nao. Na akili hilo. Nasema hivyo kwa sababu watu wakuja kusema Mgunda timu, kwa nini mwingine aje amchukue timu, si wafanye nini? Wanafanya sawa, wana haki ya kuzungumza na naamini walikuwa wanazungumza kwa nia njema kabisa. Kwa sababu mtu yoyote wa Simba, mpenzi wa Simba ama mshabiki ama nani, cha kwanza ni kutakia mema timu yake, ndivyo sivyo? Si ndio? Sasa leo nataka niseme ili wazi, ili watu wajue kwa nini Juma amekuja kuwa assistant coach wa Simba Sports. Sidhani kama ulikuwa unalijua ile.
Hapana.
Sasa leo nalisema kwa sababu najua halitaathiri sana, ila ni ukweli ili watu wajue ilikuwaje. Tumeongea na uongozi wa Simba, nimekuja timu mimi, unajua mimi nimekuja moja kwa moja kutoka Tanga, nikaja airport moja kwa moja nikaenda Malawi. Lakini mazungumzo ya awali tulizungumza vizuri tu. Na viongozi waliniambia, ile ndio nilisema leo. Waliniambia hivi, Juma, tuna shida na mwalimu mwenye qualification kama zako. Wakati huo Simba Sports inashiriki mashindano haya ya Club Champion hatua za awali. Sifa ya kwanza ya mwalimu kuwa pale awe na diploma A ya CAF. Kwa hiyo kwanza lazima niwashukuru sana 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 Simba, uongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu, kwa kuona kwamba mimi nimestahili kuja kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo nitakuwa ni mnyimi wa fadhila nisipolisema ile hadharani. Waliniona mimi. Kwa hiyo kuniona mimi ni kwamba wameniamini kunipa jukumu zito kwenye taasisi kubwa kama hii. Hilo nalisema wazi kabisa. Nawashukuru sana kwa hilo. Na kweli walipofika hapa tulikaa tukazungumza nao. Na wakaniambia kwa kipindi hichi ambacho hatuna timu, madhali wewe unayo sifa hii ya kuwa kocha mwenye diploma A ya CAF, unaona bwana, utashikia hii timu, utakuwa kaimu kocha mkuu. Nitakuwa nani?
Kaimu kocha mkuu.
Sio kocha mkuu. Kwa mimi nimekaa na timu karibu miezi mitatu au minne hivi nikiwa kaimu kocha mkuu. Lakini cha ziada waliniambia kabisa wako kwenye kutafuta mwalimu ambaye atakuwa na sifa kubwa zaidi ya mimi ili kuja kuiendeleza na kufika malengo ya klabu. Na tukimpata, hapo ndo tutasema sasa. Na tukimpata wewe utakuwa msaidizi wake. Mimi nilikubali nikiamini kocha atakayekuja atakuwa ni ana kiwango kikubwa zaidi, ana uzoefu wa kutosha, na mimi licha ya timu kufaidika, na mimi nitafaidika kama mwalimu ambaye nitakuwa niko chini yake. Kwa hiyo ilikuwa halina shida. Sio, umenifahamu vizuri? Tukaenda kama tulivyokwenda, tumekwenda Malawi. Nikiri ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Simba ni taasisi kubwa. Simba ina wachezaji wakubwa. Simba ina wachezaji wenye uzoefu. Ushanifahamu? Kwa hiyo nikachukua timu, tukaenda Malawi, tukafanya vizuri Malawi, tukarudi hapa, tukafanya vizuri tena mechi ya marudiano, tukarudi kwenye ligi, tukaanza vizuri, tukaendelea vizuri. Kwa hiyo siku hadi siku. Lakini kuna kitu kimoja, ukiacha viongozi ambao tulikubaliana kwamba watakapompata mwalimu mwenye sifa kubwa kuliko mimi, watakuja kuwa chief coach na mimi niwe assistant coach, na tukakubaliana. Hili nataka niseme wazi kabisa. Sasa mimi nikaanza kazi nikiwa na msaidizi wangu Mwalimu Matola Sulemani, mdogo wangu. Na bahati nzuri Sulemani tulichaguliwa pamoja kuwa kocha wasaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania. Na tuka qualify sisi kwenda CHAN baada ya miaka 10. Mwalimu akiwa Ndayiragije, mimi na Matola tukiwa msaidizi wake. Kwa hiyo nilikutana na mtu ambaye nishaifanya naye kazi, alikuwa msaidizi wangu.
Na leo nikiri katika watu ambao walinisaidia kwa kiasi kikubwa kuijua Simba, kuifahamu Simba kwa undani na kufanya kazi kwa ufanisi ambao kila mmoja aliona. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mdogo wangu Mwalimu Suleiman Matola. Na mimi siku zote mimi huwa sipindishagi maneno. Mwalimu Matola hakuwa msaidizi wangu tu, lakini Matola tulikuwa tunafanya kazi kama mwalimu mwenzangu. Baada ya kuendelea kufanya kazi, tukafanya kazi vizuri, tukaendelea, tukaambiwa sasa taasisi kama taasisi imepata mwalimu, atakuja mwalimu. Sasa kwa kuwa tulishazungumza mapema, tulishazungumza awali, tulishakubaliana mwalimu mkuu atakapokuja wewe utakuwa msaidizi wake, na kitu ambacho kiko tayari. Ndio maana mimi kama mimi jambo lile mimi hakunistua kwa sababu nilikuwa nalijua. Kwa hiyo yoyote atakuja kusema Juma na mwalimu wake hawaelewani, hawapatani, wafanye nini, si kweli. Lakini maneno haya huwezi kuyakwepa, huwezi kuyakimbia, lakini ukweli ndio huo. Tunafanya kazi vizuri na mwalimu, vizuri mno. Na bahati nzuri hata mkimuuliza yeye mwenyewe atawaambieni. Tumetoa ushirikiano wa kutosha sana. Amekuja mimi timu nimemkabidhi timu tukiwa Unguja kwenye Mapinduzi Cup. Baada ya hapo tukaenda kwenye mazoezi Dubai. Kwa hiyo ni kwamba niliseme kwa ufupi tu ni kwamba nimekuja Simba, nimepokewa vizuri na uongozi na technical match niliyokuta chini ya manager Patrick Mamu na wachezaji wote, na kubwa zaidi senior players wa Simba walinisaidia sana na nirahisishia mimi sana kazi yangu kuwa rahisi.
Nikukumbusha mtazamaji wa Zoomer Online TV, kwa msimu wa mwaka 2023 2024 klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi imesema ni msimu ambao imejipanga kuhakikisha kwamba inafanya vizuri na kurekebisha yale makosa ambayo yalifanyika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Tumepata pia nafasi ya kumuuliza mwalimu kuhusiana na plani ama ni zipi na mikakati yao ni ipi kwa msimu wa mwaka 2023 2024.
Kwanza kabisa kwenye hili niseme tu kitu kimoja. Msemaji mkuu wa mipango yetu, nini tumekusudia kufanya, nini tumepanga katika season ijayo ambayo ni kufanya vizuri. Nafikiri hili bosi wangu Robertinho, my chief coach, hili atakuwa na nafasi nzuri sana ya kulizungumzia kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu. Lakini kubwa ni kwamba tumejipanga vizuri, tutatoa malengo yetu, tutatoa nini tunachokihitaji, tunachokifanya ili kufikia malengo yale. Lakini kwenye hili naomba aje msemaji awe bosi wangu. Unajua unapoingia kushindana, lazima ujiandae kushindana. Maana yake ni kwamba tuombe Mungu inshallah kheri itapatikana.
Yes, tumezungumza pia na Juma Mgunda kuhusiana na sakata lake la kueleza kwamba alionekana akiwa pale Tanga na timu ya Coastal Union huku bado akiwa ni mwajiriwa halisi ama mwajiriwa halali wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Tumemhoji kuhusiana na ishu ya yeye kuweza kurejea katika kikosi cha Coastal Union kama vile ambavyo baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ilivyokuwa ikimzungumza, na hapa ametujibu kuhusiana na sakata hilo.
Kama nilivyosema awali, kwenye mkusanyiko wa watu wengi kila mtu atasema la kwake. Kuna wazuri wamo humo, kuna wabaya wamo humo humo. Kwenye ule msafara wa mamba na kenge, sasa sio kenge tu, mpaka mijusi. Sio na jamii ya mamba watapita humo, lakini kwa wale kenge wale ni mamba, au sio? Msafara hasa ni wa nani? Wa mamba, lakini kenge, mijusi wote watapita mule. Kwa hiyo niseme kweli, naseme wazi, nilikuwa nasikia kwa sababu sio nasema leo imefika mahali leo wanahoji Mgunda tumemwona Tanga. Kwa hiyo ajabu mimi kuonekana Tanga. Mimi kwenda Tanga unataka visa? Basi hata kama nilikuwa na visa basi nilikuwa nayo. Kwa hiyo ni watu ni watu kwa mtazamo wao na kwa fikira zao. Unaona bana? Mimi bado niko Simba, naendelea kuitumikia Simba.
Mpaka hapo itaposomeka vinginevyo. Lakini vinginevyo hayo mengine tuendelee kuyapokea na tuendelee, na ni changamoto pia. Kwenye walimu, hasa kwenye shughuli yetu ya walimu, utasikia hili, utasikia, unachukua lile ambalo unaona litakusaidia kwenye ndani kwako, unachukua lile ambalo unaona kama litakumotivate, unalibeba, lile ambalo unaona kwamba halina maana unaliacha, ili mradi tu msigombane.
Yes, hii ni Zoomer Online TV. Endelea kubaki nasi, endelea kusalia nasi. Pia tumepata nafasi ya kuzungumza na Juma Mgunda na kumweleza ni kipi ambacho anakipeleka sasa, ama ni ujumbe gani ambao anawaachia mashabiki, wapenzi pamoja na wafuatiliaji wa soka, lakini pia wale mashabiki kindakindaki wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Neno moja tafadhali Mgunda, kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu Msimbazi.
Kwanza awali ya yote, katika mafanikio yote ambayo kwa namna moja nyingine ambayo mimi niliyapata nikiwa kama kaimu kocha mkuu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru uongozi wa bodi na uongozi wa klabu na technical bench ambayo ilikuwa chini yangu na wachezaji wangu. Lakini jambo lingine kubwa ambalo leo nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati ni kwa wapenzi, wanachama na washabiki wa Simba Sports, kwa sababu wao ndio walikuwa wachezaji wangu wa 12. Wamenisapoti kwa hali ya juu sana. Sina cha kuwalipa. Kikubwa ni kwamba nizidi kuwaombea wazidi kuipenda timu yao na wazidi kutusapoti. Wasupport technical bench yetu chini ya mwalimu wetu Robertinho. Naamini kabisa tumpe nafasi. Niwaombe tumpe nafasi mwalimu. Nimekaa naye kwa muda karibu miezi 4 5, nimeona uwezo wake. Kwa hiyo nafikiri tukimpa nafasi naye afanye vitu vyake kwa support yao ile wachezaji wetu wa 12, inshallah kwa uwezo wa Allah, siku zote wafana nao wapenda nao ndio wanaruka. Kwa hiyo tukiwa kwenye nani hivyo, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutaruka pamoja.
Yes, ndege wanaofanana huruka pamoja, ndivyo ambavyo ameweza kuhitimisha Juma Mgunda. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kushukuru sana wewe ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya burudani pamoja na michezo. Ambao hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba nawe unapata taarifa zetu na unakuwa kwanza kuzipata habari zote za moto ambazo tunazileta kwako kila zinapojiri. Nikushukuru pia wewe ambao umeweka comment ya kwako. Kwa leo nimeshindwa kuzisoma comment, lakini nakuahidi story yetu inayofuata basi nitakuwa nasoma comment yako moja kwa moja. Usikate tamaa, endelea kuandika comment ya kwako na moja kwa moja tutakuwa tunafanyia kazi yale maoni ambayo umekuwa ukiyatuma wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie tu wakati ulio mwema sana, baki salama,